Kenya bado haijaafikia lengo lake la kuchanja watu milioni 5.8 siku mbili kabla ya kuadhimisha siku ya Mashujaa.
Na Wizara ya Afya ilipania kuhakikisha kwamba idadi hiyo ya watu imechanjwa kabla ya sherehe hizo kufanyika.
Aidha, katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kutoa chanjo kwa umma, idadi wanaojitokeza ni ndogo mno, kama anavyoarifu Kadzo Gunga.
Zoezi lingine la kuchanja umma dhidi ya COVID-19 limekuwa likiendelea mwishoni mwa juma. Chanjo za Moderna, AstraZeneca, Pfizer zikiwa zinapatikana hapa na hata Johnson and Johnson katika vituo vilivyochaguliwa. Kituo hiki cha Clay City eneo hili la Kasarani, hakuna umati wa watu waliofika kupokea dozi zao tofauti.
Like yesterday, the two sites we captured about 700, and we are hoping for the same for today, though the turnout you might not see because most of them are coming for the second doses, so there is no queue. So they just come, we serve them, we register, then we jab them, we vaccinate them and they go.
Taifa lilikuwa limeazimia kuchanja Wakenya milioni 5.8 kufikia siku ya Mashujaa ambayo inaadhimishwa siku mbili zijazo. Katika takwimu za hivi leo, Wakenya milioni 4.5 ndio wamepokea chanjo, waliopokea dozi ya kwanza wakiwa zaidi ya milioni 3.2, huku waliochanjwa kikamilifu wakiwa zaidi ya milioni 1.2. Hii ikifikisha asilimia ya Wakenya waliochanjwa nchini kuwa 4.4.
Twaweza fika hapo, twaweza fika kwa sababu all the counties wanafanya hivyo. Kwa hivyo sidhani kama kuko na kaunti ambayo imelala, kila mtu ako na hizi dawa zimepatianwa kwa kaunti zote, and so I feel that we are going to make it. Yeah.
Kaunti 8 nchini ndio zimenakili asilimia 5 na zaidi katika kuchanja dhidi ya virusi vya korona. Nairobi ikiongoza kwa asilimia 14.2 ikifuatiwa na Nyeri, Kiambu, Uasin Gishu, Nyandarua, Kisumu, Mombasa na Laikipia. Kaunti nyingine 7 bado hazijafikisha hata asilimia 1 ya watu waliochanjwa dhidi ya virusi vya korona. Kaunti ya Marsabit ikiwa inashikilia nafasi ya mwisho katika juhudi hizi za vita dhidi ya msambao wa virusi vya korona. Hii leo visa 74 vipya vya maambukizi ya korona vimerekodiwa. Jumla ya watu waliopatwa na korona sasa nchini ikiwa 252,033, asilimia ya kiwango cha maambukizi nchini kikiwa 1.9. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.